Mume achukue robo, 250,000 katika milioni 1 iliyoachwa na mkewe. Lakini sisi tukaambiwa jinsi ya nyinyi kuturithi sisi, akasema walahunna rubu'u mimma taraktum, hao wake zenu wachukue robo ya mali zenu. In kana lakum waladun, ikiwa nyinyi mna watoto mmeacha, una mtoto, yani mumeo ana mtoto, wewe chukua robo ya mali yake, nenda kachukue 250,000 katika shilingi milioni 1 aliyoiacha mumeo ambaye hana mtoto. Fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum, kama mna watoto wenu, yani mumeo ana mtoto, hawa wachukue 1 ya 8, 125,000 katika milioni 1 ya mumewe, 1 ya 8. Yani ukiangalia tulikotoka, wewe umepewa robo kama mume hana mtoto, 250,000 chukua katika milioni 1. Mumeo ana mtoto wake, wewe chukua 100,000 badala 250,000, chukua 125,000 kwa kuwa mumeo ana mtoto. Lakini sisi wanaume tulivyopangiwa na Allah, tumrithi mke wetu. Mume amrithi mkewe 500,000 ambaye hana mtoto, na amrithi 250,000 mke ambaye ana mtoto. Haya ni maagizo yake Allah, na wala haingiliwi katika maamuzi, wala halitakii swali kwa nini. Atajibu mwenyewe, labda ulipeleke huko huko mbinguni.